Kiongozi wa Iran ameweza kuweka judgment kubwa baada ya Trump kuweza kuingia kwenye madaraka ya nchi ya Marekani, na yote ameweza kumpa tuhuma kwa baadhi ya wananchi wake kutokea nchi ya Iran kuweza kutekwa katika nchi ya Marekani, na huku akiweza kuzungumza kwa sababu kuna baadhi ya wananchi ambao wanatokea nchi ya Iran na wapo katika utafutaji wa riziki katika nchi ya Marekani. Sasa ubaya ni kwamba tayari kuna taarifa ambazo zimeweza kutokea baada ya wale wananchi ambao wanatoka katika nchi ya Iran kuweza kutekwa na Donald Trump, na kama unavyoona na unaambiwa wameweza kupewa sentence ya kuweza kuingia jela moja kwa moja. Yaani hata mwenye kiongozi wa Iran ameweza kushangazwa kabisa, kwa sababu akiamini kwamba hao watu walioko nchi ya Marekani wakitafuta riziki hawajawahi kuwa na makosa yoyote ya ajabu ambayo imeweza kuwafanya waweze kwenda jela moja kwa moja, ila kitendo cha kiongozi kutokea nchi ya Marekani kuweza kuwateka watu hao na kuweza kuamuru waweze kwenda jela kimekuwa ni kitendo cha udhalilishaji na kitendo pia cha roho mbaya kabisa ambayo Donald Trump ameweza kutengeneza, na hilo ni bifu ambalo analitafuta na anawachokoza na kuwachokonoa viongozi kutokea nchi ya Iran. Na ndio maana watu wengi wamekuwa wakitabiri vita kali, vita kubwa kati ya Iran pamoja na Marekani ambayo sasa hivi kama inaanza kuonekana dalili ambazo ziko wazi wazi, na inayeanzisha vita hii ni Donald Trump mwenyewe, kwa sababu kitendo cha kuwateka baadhi ya wananchi kutokea nchi ya Iran na kuweza kuwapa kesi na tuhuma ambazo hazina umuhimu wala hazina msingi ni kitendo ambacho anawachochea viongozi wa Iran waweze kupaniki na kuanza mashambulizi katika nchi yake ya Marekani. Cha msingi tukutane kwenye comment, ila hii ni Hatuboi Media.